Warsha ya siku 5 ya kupambana na ufisadi nchini katika vyama vya ushirika na jamii imeingia siku yake ya pili hii leo. Baadhi ya mafunzo ni mbinu za kukabiliana na ufisadi baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa fedha za hazina ya Hasla zitaelekezwa katika mashirika hayo. Hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki aweze kutueleza mengi kuhusiana na warsha hiyo.
Na warsha hii Mashirima inalenga kuweza kuweka mikakati ya kuweza kukabiliana na swala la ufisadi hasa katika masuala ya sekta ya umma, jinsi wanavyotumia fedha zao na mashirika ya kijamii ambayo yanachukua mgao mkubwa, mabilioni ya fedha, kuu zaidi ikizingatiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta mnamo Agosti mosi anatazamiwa basi kuweza kuzindua ile hazina ya Hasla. Je, watakwenda kutumia fedha hizi namna gani? EACC ndio inaongoza warsha hii ya wiki moja au siku 5 hivi katika kisiwa hiki cha Mombasa, na kwa sasa nipo na mmoja wa maafisa kutoka tume ya EACC, Bwana Ndiema, tueleze labda umuhimu wa kongamano hili mnalokutana hapa kwa siku 5.
Asante sana. Jina langu ni Mark Ndiema, msimamizi wa jimbo la EACC Lower Coast Region. Siku ya leo tuko hapa, tumekuja kuwa na mafunzo na hamasisho kwa shirika ambalo linasimamia SACCOS ambayo ni SASRA. Tumekuja katika ile hali ya kujitayarisha, tupeane mafunzo jinsi ambavyo wanaweza endelea kulinda mali ya umma na kuelimisha wale ambao watakuwa kimanage yale pesa ambayo imepeanwa itapeanwa.
Na fedha hizi itakapopeana, labda ni mafunzo yapi mnaowapatia hususan, na labda ni yapi ambayo mmeweza kusikia kutoka kwao waweze kutumia fedha hizi vizuri na iweze kumfikia yule Mkenya wa kawaida ambaye anataka labda kuwafanya biashara yake?
Asante. Kwa sasa kulingana na mandate ya EACC, kwa sasa kile ambacho tunafanya ni elimu. Tunaelimisha wale ambao wa SASRA katika ile ambayo iko kwa mandate ya commission ni kuelimisha. Kuna law enforcement ambayo kuna ambao wakati wa uchunguzi, na pia kuna strategy ambayo huwa tunatumia pia ambapo ni kuelimisha wale ambao wamepewa jukumu la kusimamia fedha. Katika hapa sasa ambapo tuko na SASRA ambayo ni ile regulator ambaye anasimamia SACCOS ambao watakuwa wanapewa ile fedha. Kwa hivyo kwa upande wetu ni elimu, prevention ambayo kuelimisha na vile na tujadiliane tuweze kutambua kuna mianya gani ambayo inaweza tokea katika vile fedha zitakavyotumika. So kwa hivyo ni jinsi ya kuelimishana na kujitayarisha katika wakati utakapofika.
Pia kando na hayo, kuna taarifa ambazo mlitoa kuhusiana na masuala ya ufisadi na wale wafanyikazi hewa ama ghost workers katika serikali za kaunti. Labda hapa Pwani takwimu ziko namna gani na ni jukumu lipi kama EACC mnaochukua kwa serikali za kaunti hizi sita zilizoko katika pwani ya Kenya?
Ningependa kusema kwamba hiyo ni ripoti ambayo tumekuwa tukipokea, na katika ile utendakazi wetu wa kawaida ambapo tunapokea ripoti kutoka kwa Auditor General anapomaliza audit yake, pia anatupa na tunaangalia kama ni ambazo inafaa kuchunguza zaidi. Na pia magavana wengi ambapo baada ya kuchukua uongozi pia wao wamekuwa wakifanya audit ya system zao, wakiangalia yale hesabu zao vile ambavyo county imekuwa imeendesha shughuli zake, na hizo pia imeendelea kutupa ripoti. Lakini ningependa kusema kama tume kumekuwa na uchunguzi ambao tumekuwa tukiendelea nao ambao iko katika kiwango cha juu cha katika stage, high stage of, imefika mbali katika ile uchunguzi, tunaendelea na hiyo. Lakini hii ambayo tunaendelea kupata ambayo inatusaidia pia, tunashukuru wale magavana ambao wamefanya hivyo, na pia tunashukuru wananchi ambao wameendelea kutupa ripoti, kwa sababu tunapotumia hii ripoti tunaweza kuzuia na pia tunaweza kuchukua hatua. Wale ambao wameajiriwa katika hali isiyofaa, tutaendelea pia na strategy yetu ambayo ni asset recovery, kuweza kutoa ile mali ambayo wamepata katika ule muda ambao wamekuwa katika kazi kwa kutumia yale makaratasi yasiyofaa. Kwa hivyo hiyo pia ni strategy ambayo tunatumia ambayo ni asset recovery, na pia wale ambao wengine pia watafikishwa kotini kulingana na ile makosa watakuwa wamefanya kulingana na uchunguzi.
Asante sana. Acha nimpate mmoja wa afisa kutoka SASRA hapa naye pia aliweze kutueleza labda kufikia sasa mafunzo mliyopata, labda mumejiandaa kupokea hizi shilingi bilioni 50 na kuweza mtakabiliana vipi na masuala haya kusiwe na mambo ya ufisadi.
Kwa majina naitwa Joseph Osoro, kutoka kwa halmashauri ya kuthibitisha utendakazi ya vyama vya ushirika nchini Kenya, zinajulikana sana kama SACCOS.
Na katika hii halmashauri ya SASRA tuko hapa kujihakikisha kwamba tuko tayari kupambana na maneno ya ufisadi katika hizi vyama vya ushirika, kuhakikisha kwamba wakati wanachama wa hizi ushirika watakapopata hizi pesa, hizi pesa zitatumika kwa njia mbaya isiyofaa, kwa sababu tunajua kwamba hii mambo ya Hustler Fund ni maneno ambayo itasaidia sana nchi yetu kuinua kiuchumi, kuinua yule wanachama ambayo ni watu wako huko mashinani wanajikakamua kufanya biashara yao na kazi zao kwa njia inayofaa. Kwa hivyo haitatakikana kwamba hizi pesa zikienda kwa hizi SACCOS zinavunjiliwa ama zinatumika kwa njia mbaya. Kwa hivyo tuko hapa tukishirikiana na EACC kuhakikisha kwamba tuko tayari kupambana na ufisadi kwa hizi chama kulingana na sheria iliyofaa.
Baadhi ya wale ambao wanasemekana kuhusika na ufisadi ni maafisa wenu. Kumekuwa na labda mikakati ipi kuhakikisha kwamba mmesafisha pia nyumba yenu?
Tunahakikisha kwamba katika SASRA tuko na policies ambayo inahakikisha kwamba maofisa za SASRA hahusiani ama hahusiki katika mambo ya ufisadi. Kwa hivyo tuko hapa na EACC kila mara tunashirikiana na wao kuhakikisha kwamba zile policies ambazo tuko nayo kwa SASRA zinazuia hizo chanzo za kuhusika kwa ufisadi.
Sabla, tukimalizia kwa sekunde 30 hivi, labda utueleze kwa lugha ya Kimombo, labda ni mikakati ipi zaidi ya haya ambayo mnafanya?
And like it's been mentioned, EACC, we are here with SASRA, and actually our main objective is to build capacity on SASRA, that is the SACCO Society's Regulatory Authority, because they have a mandate actually to make sure that the 5.9 million people, their money is safe. Yes.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wale maafisa kutoka taasisi ya SASRA pamoja na tume ya EACC wamekongamana hapa katika kisiwa cha Mombasa kwa wiki nzima kujadili mambo mengi tu kuhusiana na masuala ya kukabili ufisadi, ni jinsi gani wataweza kuboresha sekta zao na kuhakikisha kwamba rasilimali au fedha za umma zinazomfikia Mkenya wa kawaida zimeweza kuwa na manufaa na kuu zaidi kuweza kupambana na vita dhidi ya ufisadi. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki, kwako Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki. Tuelekee mahakamani sasa ambapo marubani chini ya muungano